High school lover, she my best friend. We met Nairobi Java, ilikuwanga weekend. She came to me to say hello teacher. I'm a big fan, nice to meet you. Do you mind if we have a picture? Maybe you can be your friend in the future. Pilipili mkaze jicho kati mtoto kasimama. Stori za kusema Konde Boy Muislamu, kuoa wanne so haramu. Bora baby wangu anafahamu na anachotaka ni hakikishe tuna
Sijui kama unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment kwa nini watu wakiachana, huyu atamblock, huyu atafuta picha zake, huyu atafanya lile, huyu atafanya hili, ili mradi tu wasiweze kuonana kwenye mitandao mbalimbali. Bana, tunafahamu kwamba kinachoendelea kwa sasa ni kuvunjika kwa penzi la Makonde pamoja na bidada Kajala Masanja, si ndio bana? Tunafahamu ni penzi ambalo limeweza kudumu, lakini pia ni penzi ambalo limekuwa na drama nyingi sana, penzi ambalo liliweza kurudishwa kwa gharama kubwa sana ya renji, lakini pia mabango yaliweza kuwekwa sehemu tofauti tofauti za jiji la Dar es Salaam, na watu wakawa wameweza kuona kile ambacho Harmonize amekiweka kwa ajili tu ya kumwomba msamaha Kajala. Sasa kilichotokea bwana, Harmonize ameamua kufuta picha zote alizowahi kupiga na Kajala. Sasa swali moja tu ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza ni kuhusiana na ile picha ambayo ilikuwa na kumbukumbu kubwa sana. Unajua siku zote mpiga picha huwa ndo ana kumbukumbu, anatunza kumbukumbu za watu wengi sana. Ni ile picha ambayo ilikuwa na tukio la Harmonize akimvalisha, akimvesha, akimvisha pete Kajala, si ndio bana? Tunakumbuka ile tukio, moja kati ya tukio ambalo liliweza kusimamisha pia nchi kwa muda mfupi zaidi kuona bibie dada Kajala bana ameamua kufunga pingu zake za maisha kwa kukubali kuchumbiwa. Sijui ilikuwa ni kuchumbiwa, sijui ndo ndoa yenyewe, haieleweki kwa sababu mambo mengi sana aliweza kuzungumzwa, huyu Muislamu, huyu Mkristo na vitu kama hivyo. So Harmonize aliweza kumvisha pete Kajala na official kabisa wakawa ni wachumba, na watu wengi pia waliweza kupongeza, mastaa mbalimbali waliweza kufurahishwa na kile ambacho aliweza kukifanya Harmonize pamoja na Kajala, si ndio bana? Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize amefuta kila picha ambayo ina tukio la Kajala, amefuta picha zote ambazo aliwahi kupiga na Kajala. Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa zaidi na watu wengi zaidi wameanza kushangaa, jamani, kwani mapenzi ni ugomvi? Mkiachana ni ugomvi? Si mnaweza tu mkaachana afu ukaziacha tu hizo picha, maisha yakaendelea. Kwa hiyo amefuta historia nzima ambayo aliwahi kuitengeneza na Kajala, na kiufupi ni kwamba kwa sasa rasmi kabisa Harmonize na Kajala hawapo tena kwenye mahusiano. Kwa hiyo chochote kile ambacho utakiona, sijui wamerudiana, sijui nini, inaweza ikawa ni drama sasa, kwa sababu hiki ambacho Harmonize ameamua kukifanya ni kitu kikubwa zaidi na ni kitu ambacho kinagusa sasa engo ya mapenzi yao, kwa sababu mapenzi yao yalikuwa yametawala, penzi yalikuwa ni ya picha mitandaoni, penzi yalikuwa yanawafanya watu wengi sana wakitaka kuona kile ambacho Kajala na Harmonize wamekifanya, walikuwa wanaingia kwenye kurasa zao za Instagram wanacheki na wenyewe wanafanya kama vile ambavyo Harmonize anafanya. Harmonize akanunua renji, na sasa hivi story kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa ni kwamba Kajala hiyo renji moja yuko nayo, na wengine wanadai kwamba Harmonize kazichukua renji zote, lakini kwa taarifa ambazo naweza nikakupa hapa ni kwamba renji moja nyeusi Kajala 1 Kajala ameweza kufanikiwa kusepa nayo, na Kajala anaendelea kuringa nayo na kutamba nayo mjini. So tuendelee kubaki hapa kwa kile ambacho tunaweza tukakipata tena, kwa sababu kwa sasa Harmonize ameamua kuzifuta. Mwanzoni kabisa Kajala ndo aliweza kufuta picha za Harmonize, si ndio? Zile ambazo alikuwa anamvisha pete na vitu kama hivyo. Kajala akaweza kuzifuta. Sasa Harmonize naye kafuata, naye kaamua kufutilia mbali picha zote ambazo aliwahi kupiga na Kajala Masanja, Kajala binti Masanja. Na kiukweli kwa sasa penzi hili limeweza kuvunjika kimya kimya, hakuna kelele tena, hakuna mtu ambaye amelia hapa, wote wako salama na wapo kwenye mikono salama. Sasa hatujui ni nani ambaye anaumia zaidi kati ya Kajala na Harmonize. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment unahisi nani ambaye anateseka hapa.
In a job, you understand? Like, but at the same time, I had to enjoy as well. So this one is not just a show for me. It's like the part of enjoyment that I'm doing after working hard all the year. I've been making hits after hits, hits after hits all year. This one is so special. I want to turn up as well. I just want to feel how my fans feel. You understand? I just want to feel this. I just want to share the same energy with the crowd. So this one's going to be special, man.
Jamani, nafikiri mmemsikia Harmonize mwenyewe kama tembo kasema wewe ni nani ujishe. Lakini Harmonize umewabariki mashabiki zako na ngoma kali sana, alafu back to back.
Yeah.
Yo, yani umewa yeah.
Yeah, it's been a crazy year. It's been a crazy year, back to back hit song.
Really, and by the way, siku ya jana mwishoni mwishoni hapo ulitutolea video ya mwenyewe. Ile ngoma ina ujumbe mzito sana.
Yeah.
Hivi wakati unaandika ulikuwa kwenye situation gani?
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand that? Every single lyric you hear in a Mwenyewe song is a true story of me. And I know that my life, my story life is going to inspire a lot of people, you understand? That's why I'm doing it. That's why I'm open. That's why I'm not even feeling shy, like to tell people, to tell the world where I came from, you understand? Like, nimezaliwa hapa, nikawa hivi. So I'm just trying to push your energy and believe that you can do it, you understand? Because this is real Harmonize, true to where I came from. Before I became Harmonize, I was Rajabu, and that's where I came from. So I want everybody to go and watch that song and be inspired, you understand? And just do it. Keep doing what you do. Kama wewe ni fundi seremala, doing it. Kama wewe ni boda boda, doing it. Kama wewe ni bajaji, doing it. Kama wewe una fundi saidia, doing it. Because all those things I've been through, bro. I've been through, you understand? Like, so that's the reason. So I thank God watu wameipokea vizuri sana video na wameipenda nyimbo. They wanna drop it in the album Made for Us, Made for Us album. So everyone loved the song. So it shows me like I'm alright, I'm in the right spot, I'm in the right way.
Okay.
Yeah.
Tukitoa albamu yako ya Made for Us ambayo umeiachia mwaka huu, watu wengi sana wameachia album hapa, wasanii wamejitahidi sana kuachia albums.
Yeah.
Unaweza ukanitajia favorite album mpaka sasa hivi kwako kwa mwaka 2022, ukiachana na ya kwako sababu ya kwako ni favorite?
Wow, the funny enough is I love music. I love album. I love all the albums. If I see someone today or tomorrow dropping album, nikimwona mtu anaachia album, it's inspire me and it shows me how our music unakuwa muziki wetu wa Bongo Flava. Let me tell you this, eh? If you believe or not, but our music is just getting bigger now, you understand? Like we've grown up, you understand? So every movement that you see in the music, you have to support, like a real support, and you have to be proud of it if you're real Tanzanian music lover. If you're not, you can hate it. You can be like, this album sio ina nyimbo nzuri, hii ndio nyimbo nzuri. But for me, as Tanzanian music lover, I love all the albums. I love every single that, every kingine usichokijua. Any songs from East Africa, if I'm not gonna be the first, I'm gonna be the second one to listen to, because I love, najifunza kupitia watu, najifunza kupitia wasanii wenzangu. So ukiona album imetoka, ukiona a music single imetoka, just know that Harmonize ameshasikiliza tayari.
Okay. Okay, that's really nice and really inspiring.
Yeah.
Lakini pia natamani pia kujua hivi yoga ni siri yako ni ipi ya kutoa hit song? Kwa sababu Hamo unaweza ukapiga nyimbo zako tano afu zote hit, ukatoa album afu zote hit. Wewe unatumia nini kwenye kutengeneza hit song?
I want to tell you this. I never sit it down and count this is hit song, this is not. Whatever song you hear from me, it's just something calm on my body, my mind, and just dropping it. I'm recording a lot, you understand? But I don't know which is